Kutokea Konde Gang Music Worldwide ameprove kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho kiliwahi kutokea katika maisha yake ni pale ambapo amekataliwa na timu ya WCB ama lebo ya WCB, lebo ambayo inafanya vizuri hivi sasa. Mwisho wa siku bana, hii ikawachanganya kurungo mbalimbali kwa kile ambacho kimetokea hivi sasa baada ya kuonekana kabisa basi Anjella naye anaingia katika listi ya wasanii ambao waliwahi kukataliwa pale WCB, miongoni mwa lebo ambayo inafanya vizuri hivi sasa, si ndio? Lakini pia miongoni mwa lebo ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, ama unaweza kumuita Nasib Salum Nyange. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kile ambacho kimefanyika, na hii imetokea baada ya Mwijaku miongoni mwa wambea pia na miongoni mwa wachawa maarufu kinoma noma nchini Tanzania, ambaye anafanya mitikasi yake huku na kule, lakini pia yuko karibu kabisa na lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Na mambo yalikuwa ni mengi baada ya kuandika posti ambayo ameonyesha kabisa basi kuna namna fulani hivi ambayo Anjella alikataliwa katika timu ya WCB. Mwisho wa siku kile ambacho ameki reply Anjella kupitia comment kwenye akaunti ya kwake Mwijaku, hapo ndipo hapo mbanga pia zimeanza pale ambapo inaonekana kabisa kile ambacho pia amekijibu Anjella kupitia akaunti ya Mwijaku kinaonyesha dhahiri kabisa basi Anjella aliwahi kukataliwa pale WCB. Lakini watu wengi wakasema kwamba yes, kama Anjella basi aliwahi kukataliwa, inawezekana pia kuwa na uwezo mdogo kabisa wa kuimba. Na kama unavyojua bana, miongoni mwa performance ambayo ilimweka Anjella kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia hawana uwezo mzuri sana wa kuimba ni pale ambapo alijaribu kufanya cover ya ngoma ya Sukari ya kwake Zuchu kutokea WCB. Mambo yalikuwa ni mengi sana na kelele zilikuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi sana walionyesha kusema kwamba Anjella bana, uwezo wake kuimba bado sana, na watu wengi sana hawakutegemea kupata performance ambayo aliifanya Anjella katika usiku ule, usiku wake kabisa, usiku special, usiku ambayo uliandaliwa na Konde Gang Music Worldwide. Sasa mwisho siku mambo yalikuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa Anjella alifanya chini ya viwango ambavyo watu wengi sana walitarajia kuviona, si ndio? Sasa mbanga zilikuwa ni nyingi sana, lakini mwisho wa siku hiki ambacho alikiandika Mwijaku na comment ambayo alicomment Anjella kikawachanganya watu wengi sana kwa kile ambacho inaonekana kabisa basi pia Anjella alikataliwa katika lebo ya WCB. Ngoja nikusogezee kile ambacho alikiandika mtu mzima Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram, si ndio? Mwijaku ameandika kama hivi: kuna somo kubwa sana nime experience na kujifunza kwa miaka 5 sasa, ni kwamba kama unahitaji kufanyikiwa lazima ujifunze kudili na kukataliwa, rejection, au sio? Katika maisha yako lazima itatokea watu watakukataa kabisa, marafiki watakukataa, wafanyakazi wenzako watakukataa, maombi ya kazi yatakataliwa, wateja wa kununua bidhaa zako watazikataa, na zaidi mpenzi uliyemwamini ukampa kila kitu, ukajishusha kwake na kukubali kuwa mtumwa wake, akakukataa. Lakini kama unayo kiu ya mafanikio na unahitaji kufanikiwa, lazima ujifunze kudili na huko kukataliwa na kumove on. Huwezi ukaendelea kuishi maisha ya huzuni, majuto na hofu ya wale waliokukataa, waliokuacha katika wakati mbaya, waliokusaliti na waliokupotezea muda. You have let go na kufocus katika kutimiza kusudi la uwepo wako, na punde kidogo waliokukataa watakuona at the top. Yesu Kristo mwenyewe alisema, jiwe walilolikataa wash limekuwa jiwe kuu la pembeni. The stone which is a builder's reject is a put right at the top. Kubali kukataliwa na waashi na soon utakuwa jiwe kuu. Nilichojifunza kwa miaka yote hiyo ni kwamba Mungu anayo tabia ya kuwabariki watu waliokataliwa. Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale watu walio dharauliwa hapo awali. The road to financial freedom to go the glory is a superstar from Konde Gang. Akamtagi pale Anjella, si ndio? Afu Anjella bana akaja aka comment akasema kwamba huu mstari jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, au sio? Ndicho ambacho amemaanisha Anjella kupitia akaunti yake ya Instagram kusema kwamba labda kile ambacho alikikataa WCB ndicho ambacho kimekuwa sasa hivi on top. Nazungumzia kwamba Anjella sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na kama umebahatika kusikiliza ngoma yake ya Kama na pamoja na video, namna ambavyo Anjella ameimba na nini, inaonyesha kabisa ni msanii mzuri kabisa, anaweza kufanya maajabu mengi sana. Now Anjella ameannounce kuhusiana na ngoma mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa soon, so Get ready, si ndio? Bana, umesikiliza na kuitazama kupitia Kim Media right now. Hakikisha kwamba subscribe pia like na kucomment kupitia Kim Media. Of course tumekupa nafasi nyingine nzuri kabisa kuendelea kupata burudani nzuri kabisa kushare ya kutosha kupitia Kim Media, si ndio? Hii ni nafasi yako nzuri kabisa kuendelea kupata maudambu udambu kibao kupitia Kim Media. So right now make sure umesubscribe kupitia Kim Media, na pia gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa ambayo itakupa taarifa ambayo itakuonyesha kabisa kwamba mzigo mpya kabisa umetoa mjini YouTube, upate nafasi nzuri kabisa ya kutazama. Hii ni daily dose kila siku kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? So make sure kwamba hii dose bana ikupiti, ili uweze kuhakikisha kwamba afya yako nzuri kabisa kiburudani inaendelea kushamiri vizuri kabisa na vigezo na masharti kuzingatiwa, si ndio? Sasa kuna instruction ambazo zinakuwa zinatolewa pale ambapo mtu auaga anapewa dozi, si ndio? Pale ambapo nakupa hii dozi, make sure una subscribe, si ndio? Sasa hii ndio inasimama na ile symbol ya kusema kwamba moja, alafu kuna alama ya kuzidisha, alafu kule inakuwa ni tatu, si ndio? Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, Budon OG. Bye bye na kwaheri kwa sasa.